أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Ndugu zangu mashekhe mlojaa hapa katika jukwaa hili kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania, kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma, wilaya Dodoma mjini, makao makuu ya nchi, kutoka Arusha, Kilimanjaro, Pemba na maeneo mengine yakiwemo Singida na mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Lakini vile vile mashekhe wote na wageni mliotoka nje ya Tanzania, waliotoka Kenya na waliotoka Rwanda na vile vile katika maeneo mengine, wenyeji wetu mlokwepo mbele yetu, wazee, watoto na waona kina mama na mabinti zetu nyote, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumo katika hadhara ya Bwana Mtume na tuko darasani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha kupitia Qur'ani. Aya tuliyoisoma, Mwenyezi Mungu anatuambia, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekuwa nyie Waislamu na wasiokuwa Waislamu, fi rasulillahi, kwa rasulillahi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, uswatun hasana, mna kigezo chema. Tukomee kwanza hapo. Mwenyezi Mungu anatuambia tuna kigezo cha kuiga kwa Bwana Mtume, na kigezo chenyewe ni chema. Lakini hakusema laqad kana lakum fi Muhammadin, amesema fi rasulillah. Mnacho kigezo chema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kigezo hicho kinaambatana na sifa ya kuwa ni mtume. Kigezo hicho kimepambwa na sifa ya utume. Haya ndiyo maelezo ya Mwenyezi Mungu. Lakini maana ya mtume kuwa ni kigezo kwa Waislamu kwanza, liman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir wa dhakara Allaha kathira, ni masharti ya kuweza kupata yale ya kuiga kwa mtume. Kuna funguo ambazo ukizitumia utaweza kutimiza kumuiga mtume. Lakini mtume anatakiwa awe ni kigezo kwa walimwengu wote, lakini hatopata yale ya mtume akaweza kumuiga vilivyo mpaka awe na funguo zake, apitie njia sahihi. Na anaigwa katika nini? Mtume anaigwa katika maneno yake, anaigwa katika vitendo vyake, Anaigwa katika misimamo yake. Nini maana ya misimamo yake? Katika jambo ambalo hajalisema, hajalitenda, lakini amelichukulia msimamo kwamba linafaa. Kwa lugha nyingine, hiyo ndiyo maana ya sunna. Mtume anaigwa katika vitu hivyo. Mtume ameletwa awe ni kigezo cha wanadamu wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu, kwamba mkitaka kufanikiwa na kufikia ukamilifu, tunakupeni sampuli. Sampuli ya mwanadamu anayetakiwa wanadamu wengine wote waige. Sampuli aliyotupa Mungu nani? Ni Muhammad. Wakati wa Ibrahimu, Muhammad sallallahu alaihi wa ali hakwepo. Watu wa Ibrahimu waliambiwa kwamba nyie kwa Ibrahimu mna kigezo chema. Kwa hiyo sampuli ya wanadamu ilikuwa ni nani? Ni Ibrahimu kwa wakati huo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaumba wanadamu akawaamrisha wafanye baadhi ya mambo, waache baadhi ya mambo, aliwatumia sampuli. Sampuli ya mwanadamu ambaye yule mwanadamu amefanikiwa katika hayo. Kisha akatuambia huyu mwigeni sasa kivitendo, mwangalieni yeye anavyoishi. Ndio maana ilikuwa khuluquhu alquran. Na Ibrahim kwa zama zake alikuwa hivyo hivyo. Sasa wale watakaomfuata Muhammad wakamuiga, wakamfanya ni kigezo, wao nao watakuwa ni uswatun hasanatun kwa wengine, kwa umma mwingine. Yani wasiokuwa Waislamu wanatakiwa wampate Muhammad kupitia kwa waliomuiga Muhammad. Na ndiyo maana tukaambiwa sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyie mmekuwa ni umma bora uliotolewa kwa watu. Kwa hivyo Waislamu nao ni sampuli ya umma ambao wengine wasiokuwa Waislamu wanatakiwa sasa wajifunze pale. Kwa hivyo kwanza Muhammad ni uswatun hasana, alafu wale watakaomfuata ambao ni umma wake, wao pia watakuwa ni khairu umma, ni bora ya umma ambao ukhrijat linnasi, umetolewa ukaibuliwa ili wengine wote waweze kuiga. Kisha Mungu akasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, vivyo hivyo tumekufanyeni nyie kuwa ni umma wa kati na kati. Mara nyingine tusielewe nini makusudio ya umma wa kati na kati. Aya hii ilikuwa inahusu mambo ya qibla na Al-Kaaba. Na Al-Kaaba ni nyumba ambayo tunaielekea katika ibada na iko katikati, na sisi tumeitwa ni umma wa kati na kati. Katika maana ya neno wasata, maana yake ni ummatu adli, ni umma unaoweza kwa lugha ya wenzetu kubalansi mambo, ni umma wa kiadilifu, na katika maana yake ni umma bora. Sasa ukilijadili hili neno adli, utagundua kwamba umma hauwezi kuwa bora mpaka uwe ni ummatu adli, kwa sababu Mungu ameweza kujenga na kufinyanga na kutengeneza vyote hivi kwa sababu ya adli, kuweza kubalance vitu, dunia, mbingu, sayari na hata mwanadamu mwenyewe alivyomuumba. Kwa hivyo ubora kwa mwanadamu hauwezi kupatikana mpaka awe ni adli, ni mtu wa kati na kati katika mambo yake. Kwa mukhtasari, mtume ni kigezo chema, alafu umma unaomfuata mtume Ni kigezo na ni umma wa kuigizwa na ni sampuli inayotakiwa ifuatwe na wengine wote. Sisi tunatakiwa tuwe sampuli kwa wengine. Lakini haitoshi tu kwamba sisi tunamtaja Muhammad, sisi tunajinadi kwamba ni wafuasi wa Muhammad, hilo tu likatufanya tuwe bora. Haitoshi. Mwenyezi Mungu ili Muhammad awe ni kigezo kwa watu wengine wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu, angalau katika zama hizi za akhiru zamani, za mtume wa mwisho, Mwenyezi Mungu akachukua dhima ya kumtangaza, lakini pia akatutaka na sisi tumtangaze. Ukiwa una kitu bora lakini hakijulikani, hakiwezi kuigwa. Kwa hivyo wajibu wetu sisi ni kutangaza yule sampuli ya mwanadamu ambaye wanadamu wote wanatakiwa wamwige. Mungu alipochukua dhima akasema, warafa'na laka dhikraka, tumenyanyua utajo wako. Maana yake nini? Mungu anataka Muhammad atajwe. Sisi tuna wajibu wa kumtaja, tuna wajibu wa kumtangaza. Tunapomtangaza Muhammad, tunatangaza sampuli bora ya mwanadamu ya kuigwa. Na mtume mwenyewe akatuambia, ballighu anni, nifikishieni, fikisheni kuhusu mimi, nilivyovifanya, nilivyovisema, nilivyovinyamazia nikaridhika vifanywe. Kwa hiyo sisi katika shughuli kama hii ya Maulid ni sehemu katika kielelezo cha kumtaja Muhammad, katika vielelezo vya kumtangaza Muhammad, kwa sababu hii sampuli ya mwanadamu haiwezi kujulikana kama haijatangazwa. Panapoadhiniwa, kwa sababu ilikuwa inawezekana tu muadhini akasimama akasema as-sala, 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 hata kama ni mara 100 ilikuwa inatosha kwamba ametangaza swala. Lakini katika kutangaza swala anasema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mtume anatangazwa, kwa sababu tuna wajibu ya kutangaza shakhsia hii ya bwana mtume, na ni wajibu wetu sote sisi tubebe dhima hiyo. Hatari ya sisi kuwa hatumtangazi mtume ni kwamba wasiokuwa mtume watatangazwa. Waislamu wakizembea kutangaza shakhsia hii bora, sampuli bora ya mwanadamu, wasiokuwa wao watatutangazia watu wengine, kama ilivyokuwa leo hii duniani. Tumetangaziwa watu wasiokuwa Muhammad na wamechukua nafasi kubwa kuliko Muhammad, na sisi vile vile tunawatukuza kuliko Muhammad, na wakati huo huo tunaamini kwamba sisi ni watu wa Muhammad. Dunia sasa hivi jitihada kubwa ni kutangaza shakhsia, personality za watu. Hata wale wasiokuwa na haiba wamepewa haiba ya kubuni, wakatangazwa, tukawakumbatia, kwa sababu sisi tunachelewa kumtangaza Muhammad. Na jitihada za ulimwengu kumshusha bwana mtume ni kubwa sana. Mara nyingine sisi Waislamu tunashiriki bila kujua. Ndugu zangu, hapa pamefanywa adhana tukanyamaza, lakini si ada yetu sisi siku hizi pakiadhiniwa tunanyamaza. Sio ada yetu, ilikuwa ni ada ya zamani. Katika mambo ambayo yalikuwa yanatusaidia kumjengea heshima mtume ilikuwa ni nini? Hata pakiadhiniwa anatajwa Mwenyezi Mungu na mtume, watu hunyamaza wakazuia mazungumzo yao mpaka adhani ikaisha. Na kuulizeni hilo sasa hivi lipo? Tabani halipo.
Sisi katika kumheshimu Mtume, sio adhana tu ilikuwa inatufanya tusizungumze mpaka ikome. Hawa kina mama walikuwa wakisikia adhana, kama mama yuko sebuleni au mahali popote, nileteni kanga yangu, maanake atafunika kichwa chake kwa adhana tu. Yaani pakiadhiniwa ataitisha kanga, atafunga kichwa chake, ajisitiri kwa sababu ya adhana. Lakini dunia sasa hivi tuliokuwa nayo, tumetengenezewa watu badala ya Muhammad. Tunaweza kusoma aya kama hizi kwamba Muhammad ni kigezo chema, lakini ukweli tuna listi ndefu ya watu ambao ni vigezo kwetu. Hivi Bwana Mtume hakuishi maisha ya kisiasa? Siasa ya pale Maka namna ilivyofanyika, akawekewa vikwazo yeye na familia yake, akaweza kuwa kufukuzwa katika mji wa Maka, akarudi akaitawala Maka. Haitoshi kwamba Mtume ni kigezo katika hilo? Hivi Mtume hatufundishi namna ya kufanya biashara? Hatufundishi namna ya kufanya mikataba? Hakuna aya ndefu ndani ya Qur'ani kama aya ya mkataba, aya ya mambo ya deni, aya ya kuandikishiana katika Surat al-Baqara aya 282. Maana ya Mtume kuwa kigezo ni sisi kufungua kurasa za maisha ya Mtume, tukamtizama Mtume katika ukurasa wa uchumi, katika ukurasa wa maisha yake na mke wake, ukurasa wa maisha yake na wake zake na watoto wake na jamii inayowazunguka ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Pale ndipo ambapo tutayaona maisha ya Mtume, kisha tutayafanya ni kioo katika maisha yetu. Waislamu katika shughuli za Maulid wanatakiwa wapige hatua moja kumwelekea Mtume zaidi. Maulidi zitakuwa na maana. Waislamu wanapomsifu Mtume, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba zile sifa zinatakiwa wazichukue, wazitie katika maisha yao ya kila siku. Maulidi itakuwa na maana sana ikiwa utatoka hapa umechukua moja katika sifa za Mtume, ukaamua mimi sasa hii nitajipamba nayo, awe ni kigezo kwako katika sifa ile. Dunia sasa hivi ina watu ambao wametengenezwa ndio vigezo kwetu, kuanzia watoto, wakina mama, watu wazima, kila mmoja amepewa kigezo kutokana na maradhi yake. Ikiwa ni kijana, wewe maradhi yako ni mpira, ushatengenezewa watu kwenye mpira kule. Wale watu kwenye mpira uliotengenezewa, unajua maisha yao yote alif mpaka ya. Unajua mshahara wao, unajua thamani ya viatu wanavyovivaa, unajua mke wake, unajua idadi ya watoto waliokuwa nao, unajua nchi alozaliwa, timu anaochezea, unajua mambo mengi. Kule ushawekewa wewe sampuli kwa sababu una maradhi hayo. Yule mwenye maradhi ya mambo mathalan ya kiuchumi ametengenezewa watu sampuli, ana orodha ndefu pale. Mwingine ana maradhi ya mambo ya wasanii, kutizama michezo, kaekewa sampuli kwenye mambo ya michezo na maigizo. Leo watoto kama hawa ukitaka atulie, unamwambia njooni hapa niwekeni katuni mtulie. Unafungua, unawasha TV, unawekea katuni. Katuni zenyewe ni kina Tom and Jerry. Wanafanya nini wale? Saa zote ni vurugu tu. Waingie dirisha hili, watokee lile, waangushe hizi, watupe kile, vurugu. Alafu mwanao akianza vurugu ndani hapakaliki, unashangaa. Kumbe yule Tom na Jerry wanaishi ndani. Ni sampuli. Amepewa sampuli. Hawa watoto anaweza kuvuruga pale sebleni, akatupa mito kule, akavunja hiki, akamwaga maji. Kumbe ni Tom and Jerry ndio kanafanya mambo yale. Wewe unashangaa mtoto kawaje mtundu, mimi hata sikuwa hivi. Unaanza kumwambia baba nani, tabia zako labda hizi. Ah, kwetu hatuko hivyo bwana. Huyu ana sampuli nyingine ambayo imemuingia katika akili yake. Wanajua majina ya Tom na Jerry, wanayajua vizuri, hakuna asiyejua katika hao. Superman sijui nani mani, wote wanajua. Akienda sasa hivi kununua nguo pale, akaona nguo ina nembo tu ya Spider sijui Superman sijui nani, mtagombana, lazima inunue ile, mimi nataka hii.
Kiumbe ambaye hayupo hata duniani, hajawahi kuumbwa, lakini anaona huyu ndio sampuli, atanunua nguo yake, anakuwa hivyo. Kuna watu walikuwa wakitizama picha za Kihindi mpaka akitembea anajiona kama Amitabh Bachchan naye, kwa namna anavyompenda. Kihindi hakijui, lakini nyimbo anaijua yote. Tunatengenezewa sampuli ya watu mpaka sisi tukitembea tunawawaza wao, tunajiona kama wao. Unataka kununua kiatu kama chake, suruali kama yake, koti kama lake. Na zile nguo anazokwenda kufanya usanii nazo, kuigiza, zikiletwa kwenye mnada ziuzwe, zinauzwa ghali sana. Watu wananunua kwa mamilioni ya pesa, kisa anataka avae nguo tu ya fulani mwigizaji maarufu. Hivi ndivyo dunia inavyotengenezea watu wa kuigwa, na kuna mbinu nyingi sana za kutengeneza. Mazayuni wametengeneza shakhsia za ajabu nyingi. Huko duniani huko kuna tuzo inatolewa kila mwaka, inaitwa tuzo ya Nobeli. Huyu ni tajiri mmoja alikufa zamani, aliacha pesa nyingi sana, akasema mwenye kugundua mambo kwenye sayansi, kwenye arts, kwenye akataja orodha ya vitu, atapewa tuzo yenye thamani kadha. Ukienda kutizama orodha ya wale waliowahi kupewa tuzo tangu ianze kutolewa, wengi ni Mazayuni. Mpaka tumefikia mahala tunaamini kwamba Zayuni ana akili kubwa kuliko wengine, Zayuni ni mtu bora kuliko wengine. Kumbe tumefinyangiwa mpaka tukaonyeshwa ndio sampuli bora ya mwanadamu. Wamempa tuzo mbalimbali mpaka tukaamini kwamba ni mtu bora. Ndugu zangu, aliyekuwa rais wa Marekani anaitwa Obama, nyote mnamjua, ameandika kitabu chake. Anasema nilipokuwa darasani chuo kikuu nasoma, mwalimu wangu alikuwa akinipa mifano yote ya mambo anayofundisha ya Mazayuni, namna walivyofanikiwa. Mpaka nikisoma mimi nikamaliza kusoma, nilikuwa naamini ni watu bora kabisa kuliko wengine. Kwa maandishi ameandika hivyo. Ameelezwa namna mashamba yao, miradi ya mashamba, namna walivyokuwa na akili, kisha mwishowe pia anaonyesha namna walivyodhulumiwa. Kwa hivyo ametengenezewa kupitia elimu aina ya mtu au jamii ambayo ni bora. Akitoka pale akaamini kwamba wale ni watu bora kabisa. Alafu leo unaambiwa masharifu kwani ni nani? Masaidi ni nani? Naam, kila nyumba ina pipa la takataka, eh? Kuna mtu anaweza kuwa ni sharifu lakini ana mambo ya ovyo ovyo, lakini havunji ile heshima ya kwamba kizazi cha mtume ni bora, kwa sababu kinatupeleka kwa nani? Kwa bwana mtume. Kuna watu wema wengi katika kizazi cha mtume. Tumeletewa umma mwingine bora, sio sasa kuntum khaira ummatin, nyie sio umma bora. Umma bora duniani ni Mayahudi. Wanatakiwa walindwe kwa jitihada zote, gharama yoyote ile. Ukiua 1000, ukiua mmoja, unatakiwa nyie muuliwe 1000, kwa sababu mwanadamu katengenezewa mpaka akaambiwa huyu ndio kiumbe bora kuliko. Watoto wadogo kama hawa, maelfu kwa maelfu yanauawa, sio kwa siri, hadharani, na dunia imenyamaza. Juzi waliingia Rwanda pale wakafanya waliofanya kwa sababu ya mauaji yale. Mbona mnanyamaza leo hii watoto wanauawa vile? Au kwa sababu fulani ndiye anayeua? Kwa hiyo ndugu zangu, tukija katika maulidi ya mtume, maana yake tunakuja kujifunza sampuli ya binadamu bora wa kuigwa. Kwa hivyo maulidi haina maana ukitoka hapa alafu usiige wewe. Umesifiwa katika baraza nje, shekhe akipanda kwenye mimbari anasifu. Khatibu wa kwanza amesema hapa kwamba tunatakiwa tufanyeje. Ametoa message ya kwamba maulidi maana yake ni kutenda jambo jema kama alivyofanya mtume. Mtume anazaliwa upya. Kama anazaliwa upya, maisha yake ni yepi? Sisi kufanya yale maisha ya mtume katika hatua za maisha yetu ya kila siku ni kumfanya mtume awe hai, azaliwe. Haya, mtume anazaliwaje na alikufa? Anazaliwa kwa yale mambo yake kuendelea kuwa hai. Sisi tunaweza kumuua mtume na tunaweza kumfanya awe hai. Sisi sote hapa tunaweza kumfanya mtume aendelee kuwa hai kila siku na azaliwe kila siku. Yale mambo ya mtume yakifanywa, mtume anaendelea kuwa hai na ataendelea kutajwa.
Na hiyo ndio maana ya maulidi ya Mtume. Ukiona jitihada zozote za kumtweza Mtume ni kufuta utajo wake, ni kumfanya dunia isimjue. Juzi tumezungumza mahala fulani kwamba Waislamu duniani leo hii ni robo ya wakazi wote wa duniani ni Waislamu. Yaani robo nzima ya binadamu wote duniani ni Waislamu. Lakini wanaweza kujifaharisha na Mtume kweli? Jana Waislamu wachache walipokosea wakatumia mabavu, ilitumika kumchafua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu wewe kama utafanya la ovyo na wewe ni Muislamu, unamchafua Bwana Mtume. Walimu wetu zamani walikuwa wakitufundisha, wanasema, mimi nakumbuka kisa hiki, wanasema Bibi Fatima, walimu wetu wa madrasa, sijajua reference yake, walikuwa wakitufundisha wakisema hivi, siku ya Kiyama Bibi Fatima atafufuliwa hana nywele. Kisha akiulizwa nywele zako ziko wapi, atasema wanawake wa umma wangu walikuwa wakiacha vichwa wazi ndio walizozifanya zipukutike. Nakumbuka visa hivi kwa mashehe wetu. Lakini ikiwa kisa kile kina maana kwamba tunamkosea Bibi Fatima ikiwa tutatembea uchi. Sasa hiyo ndio maana ya maulidi jamaa. Twende tumuangalie Mtume, tumurike, tuweze kujifunza kupitia maisha ya Mtume, tumuige katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atajifaharisha na sisi. Namalizia kwa kusema Mungu anasema inna aula nnasi bi Ibrahima lalladhina ittabauhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu. Mtu ambaye ana haki sana na Muhammad na Ibrahim. Maanake Mayahudi wakisema Ibrahimu ni wetu, Manasara wakisema Ibrahimu ni wetu, Waislamu wakija wanasema Ibrahimu ni wetu. Haya, Mungu anasema Ibrahimu ni wa nani sasa? Ibrahimu ni wa yule anayemfuata, aliyechukua mafunzo yake. Umeelewana eh? Huyo ndo anaenda kusema Ibrahimu wa kwangu, lalladhina ittabauhu. Sio wale wenye uhusiano wa damu tu, Mayahudi, Manasara na Waarabu, hapana. Yule atakayemfuata. Na inna aula nnasi bi Muhammad lalladhina ittabauhu, kumfuata Muhammad. Kuna wakati uwe mkali, kuna wakati unatakiwa uwe mpole. Kuna maeneo Mtume alikuwa anaweza kufanya jambo lakini akaamua kuachia. Kwa hiyo tujifunze. Kuna mahala alifanya mkataba hata na wasiokuwa Waislamu, kuna mahali aliwalinda wasiokuwa Waislamu, ameishi vizuri na wasiokuwa Waislamu. Leo Muislamu anaonekana kwamba mtu wa Muhammad ni mtu katili, ni mtu muovu, ni mtu mbaya tu, kwa sababu ya kukosea mafunzo ya nani? Ya Muhammad. Na wapeni mfano tu wa mwisho. Pale Afghanistani wote mnafahamu kulikuwa kuna watu wanaitwa Matalibani, eh? Wale walikuwa wakifanya kazi na Urusi. Marekani ikaja ikapambana nao mpaka kufikia hadi kama vile imewaangamiza, lakini baadaye wakarudi, sio? Matalibani walikuwa wakitumia mabavu sana hata kutangaza dini. Katika mambo walioyafanya ni kulazimisha watu wafuge ndevu. Kufuga ndevu ni sunna ya Mtume jamaa, lakini ni faradhi, sio faradhi. Na kama ikibidi, si unawaelimisha watu mpaka wenyewe wapende alafu wafuge. Walilazimishwa watu, ni makosa ukipita we mwanaume bila ndevu ni hatia. Siku walipoangushwa vinyozi walikuwa wana foleni. Yaani kwenye vinyozi hawa jamaa kwa kuna foleni za watu kunyoa ndevu. Na ni Waislamu. Hakuna nafasi, watu wamepanga foleni, kila mmoja anataka kwenda kunyoa. Kwa sababu palitumika mabavu kufikisha jambo. Na Mtume ametufunza namna ya kufikisha jambo. Dini yetu ni nzuri sana jamaa. Dini yetu ni nyepesi sana. Dini yetu ni ya raha sana. Sisi wenyewe tunatia uzito, ni kama vile Bani Israeli. Tumeambiwa jambo hili tulifanya, tunataka kulipamba zaidi. Tunauliza huyo ng'ombe ni wa namna gani? Ni rangi gani? Mwisho akasema nini? Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah la muhtadun. Lakini mwanzoni Mungu alipowaambia wachinje, aliwaambia fa'alu ma tu'marun, acheni maneno mengi, fanyeni mara moja. Dini yetu ni nyepesi jamaa.
Na ni rahisi na itakufanya uishi kwa raha. Ndugu zangu, nyuma yangu kuna mashekhe wengi, na hukumu ya swala ni kwamba tuko ndani ya muda wa swala. Nataka kumalizia kwa kusema kwamba maneno aliyozungumza Sheikh Saidi, swala vile vile ni katika hayo maneno kwamba maulidi ya Mtume maana yake ni swala. Ukitoka hapa katika shughuli hii ya maulidi usiswali, we muongo, we muongo, humpendi Mtume we. We huna maulidi yoyote wewe. Kwa lugha ya kisasa we msanii tu wewe. We msanii tu. Na usanii wako umepevuka mpaka katika dini pia unafanya. We Muhammad sio wa kwako sallallahu alaihi wasallam kama huna swala. Kwa hiyo kama kuna ambaye haswali akitoka hapa ahakikishe maulidi imemfanya aswali. Akiweza aende zaidi ya hapo na sunna aziswali. Akiweza aende zaidi ya hapo na saumu za sunna afunge. Utaona raha ya maisha. Maisha sio kuwa na pesa tu, ni kuwa na Mungu ndio maisha yenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, huo ndio ujumbe ambao na ufikisha hapa, na kutokana na muda na mashehe wengi nakomea hapa.